Katika Bunge La Kaunti Ya Pokot Magharibi Wamewataka Wabunge Kwenye Bunge La Kitaifa Kufutilia Mbali Sheria Ya Fedha Ya Mwaka 2023-2024 Ili Kupunguza Mzigo Kwa Malipo Ya Ushuru. Viongozi Hao Wametaja Gharama Ya Juu Ya Maisha Na Ongezeko La Ushuru Kama Chanzo Cha Kuzorota Kwa Hali Ya Maisha Ya Wakenya. Aidha, Wakenya Mbalimbali Wametoa Hisia Mseto Kufuatia Hotuba Ya Rais Kwa Taifa Hapo Jana.
Our MPs, go back to parliament and repeal the Finance Bill 2023-2024. That finance bill has added too much taxes to ordinary Kenyans. Life in Kenya now is almost becoming unbearable to the common mwananchi. The hustler in Kenya now is suffering. Yesterday or yesterday part one, the CS for Energy and Petroleum was telling us that fuel in Kenya will go as high as 300 shillings per liter. When it gets to that, we're telling you, as the people who represent the common man at the ground, life will become unbearable.
What I understand by our President William Samoei Ruto is somebody who calls his advisors to advise them. You see how these things are being implemented and said, it means that he comes, say something before even seeking technical advice from relevant people. That is why you see everything he does goes to court. Alikuwa ametuambia hii Kenya kuna mambo matatu, lakini hata ile ya kukufa amepandisha.
Mimi leo na furaha sana kwa mambo ya rais vile ametoa hotuba yake kule National Assembly. Vile amegusia mambo ya kulipa wakulima wa Nzoia miwa na wafanyakazi. Sisi kama watu wa Western tumefurahi sana, na vile pia amepanga mambo ya kufungua viwanda vyote vya sukari kuanza kushaka Disemba kwenda mbele, na hayo ndio tulikuwa tunangojea kwanza kwa watu wetu wakulima wetu.
Ndio anasemanga kufurahisha.